Ameyafanya. Kuna ligi inayotuunganisha vijana, kuna miradi mbalimbali mingi, ila kwa kifupi tu, nikiwa kama kijana Mtanzania ambaye napenda maendeleo na umoja pamoja na amani, naamini issue mama yetu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa ana uwezo wa kuimaliza na hata serikali, ili mheshimiwa wetu aendelee kutuhudumia. Kwa sasa tunateseka, mheshimiwa pamoja na serikali, mtuonee kilio hiki, uwezo mnao, jitahidi kutuondolea hii kesi mahakamani, tuendelee kuenjoy na mbunge wetu. Asio anakuja jimboni, tunakuja mahakamani. Akija tu tunakaa kupanga mipango ya maendeleo pamoja na amani, anaendelea kuidumisha. Asante sana, naamini mama ni msikivu, mama ni mpenzi unatu.
Wakati muda ambao tuliopo haukuwa muda sahihi wa siasa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sheria inatakiwa inazingatia kwamba muda wa siasa utakapokuwa unaisha, mtu yeyote kiongozi aliyopo madarakani anatakiwa alindwe, kwa sababu ni mtu wa kulinda wananchi wake, sio mtu tena wa kuacha wananchi wanaendelea kusumbuka kwa muda ambao angeendelea kuwatetea bungeni, anaendelea kuendelea na viesi vya aina mbalimbali ambavyo havina msingi, ambavyo havina mashiko. Kwa hiyo mimi ningeomba sheria hiyo inazingatia kuangalia viongozi waliopo madarakani ni watu ambao wanatuwakilishia kero zetu. Kwa hiyo sina mengi, mimi ninachoomba vijana tuendelee serikali iendelee kulinda viongozi ambao wapo madarakani. Wanaowasumbua viongozi wasubiri muda wa kampeni ukifika, wanaenda wanachukua fomu, wanatangaza nia. Kama wana sifa za kupita ubunge au diwani, watakuwa wanapitishwa na wananchi kwa sababu watakuwa wamejitosheleza kulingana na siasa zinavyoruhusu au katiba inavyoruhusu ya nchi.
Vijana Tarime vijijini tulikuwa hatulali, tulikuwa hatuelewani, tulikuwa hatufiki sehemu yote ile kutembelea, tutembeleani. Sasa hivi kona kona tunatembeleana. Mimi hapa tulikuwa tunagombana kona kona, lakini leo hii tumekuwa ni marafiki koo zote. Mwita Mwikwabe Waitara amekuja kumaliza changamoto zote za migogoro. Sasa asitokee mtu mwingine anakuja na vishawishi vingine mbadala kuja kuchonganisha sisi hapa, kuja kutenga vijana wa Tarime vijijini. Hiyo kwa umoja wetu vijana hatutokubali.
Naitwa Hekima Mwasipu, ni wakili wa Mwita Mwikabwe Waitara. Leo tulikuja hapa mahakama ya rufani kwa ajili ya kusikiliza maombi yake yaliyokuwa yamefailiwa hapa mahakama ya rufani. Na itakumbuka kwamba kuna kesi ambayo iko mahakama kuu ilifunguliwa na Eliakim Chacha Maswi dhidi ya Mwita Waitara pamoja na wajibu wengine wawili, mmojawapo akiwa ni Mara TV. Maombi hayo yalikuwa ni maombi ambayo yanahusu kuhusu kashfa, kwamba kuna maneno ambayo mteja wangu ambaye ni Mwita Waitara inasemekana aliyatamka, leni maneno hayo aidha kwa moja kwa moja au kwa madhara yake ni ya kashfa dhidi ya Mwita Mwikabwe, dhidi ya Eliakim Chacha Maswi. Sasa baada ya kusikilizwa hatua za awali za kusikiliza hayo maombi, ilitokea huko mahakama kuu kwamba mteja wangu alinyimwa haki ya kusikilizwa au kufaili majibu yake. Kwa hiyo tukafungua maombi ya marejeo mahakama ya rufani ili kuweza kuangalia uhalali wa ile amri ya mahakama kuu ambayo ilimnyima mteja wangu haki ya kuweza kufaili majibu yake. Na leo tumefika hapa mahakama ya rufani. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, majaji wa mahakama ya rufani waliibua hoja tatu ambazo hizo hoja zilionekana zina msingi, wakasema twende kule chini kwa maana mahakama kuu tukasikilize, then kesi kishaisha ndo tuje mahakama ya rufani kama kutakuwa kuna jambo lolote ambalo tunaona kwamba linaweza likasikilizwa au hatujalizika nalo tuweze kufaili maombi mahakama ya rufani. Hayo ndio yaliyojiri leo hapa mahakama ya rufani. Maombi yameondolewa hapa mahakamani na ndio amri ambayo nafikiri hata Mwita Waitara alikuwepo, yameondolewa tena bila gharama zozote, kwa sababu upande wa pili walikuwa na pingamizi lao ambao lileta dhidi ya maombi haya, nao wakashawishika kuyaondoa mapingamizi. Kwa hiyo hakuna kilichobaki mahakamani, tunarudi mahakama kuu kwa ajili ya kuendeleza na mapigano ya kesi ambayo imebaki mahakama kuu.
Tuone kwamba haki ya watu wa Tarime vijijini inapatikana katika mahakama, kwa sababu tunataka utulivu katika jimbo letu. Na vijana hawa alienda kuongea nao wakasema twende tukaone kesho pale. Sasa mimi niombe kwamba mahakama itende haki. Mimi nitamani niwe kwenye hiyo kesi na haya maneno yamezungumzwa, kwa kuwa tuna ushahidi wa kutosha. Na bahati nzuri sasa hivi tumeendelea kukusanya ushahidi mwingine. Hata aliposikia mimi nakuja hapa ametangaza maneno, amepiga simu anawatisha watu kwamba mimi nimeandaa fujo. Mimi ni kiongozi, ni mwanasiasa wa siku nyingi, ni mzoefu, naheshimu mahakama. Tumekuja hapa, mimi ni mbunge wa watu. Mimi sio mbunge wa familia, ni mbunge wa jimbo la Tarime vijijini. Nina kata 27. Ninapiga kura zaidi ya 500,000.
Na wananiheshimu na wananiunga mkono. Kwa hata hiyo kesi ikitajwa tena watakuja wengi zaidi hawa. Watakuja kimya kimya, wanataka kuona huyu.
Tumekuja hapa kwa lengo moja. Leo hii umati wa vijana unaowaona hapa, mwandishi wa habari, tumekuja kwa makusudi moja, tumewiwa. Sisi hatujaagizwa wala tumependa kwa matakwa yetu sisi wenyewe tumsindikize Mheshimiwa mbunge Mwita Mwikwabe Waitara kusikiliza kesi yake.
Mimi naitwa Advocate Leonard Elias Magwayega. Nimepata fursa hii ya kuonana na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini Bwana Waitara katika hii Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kanda ya Musoma, akiwa na shauri lake katika mahakama ya rufaa. Mimi ninachofurahi ni kwamba utawala wa sheria unaendelea kuheshimika. Mbunge angeweza kutumia mamlaka yake kama mbunge akaamua vinginevyo, lakini ameamua kufuata chaneli za kisheria kwa maana kwamba anaheshimu utawala wa sheria. Sasa jambo moja mimi ambalo nimeobserve kwa vijana wetu hawa ambao wamemsindikiza, ambalo nitaendelea kutoa ushauri na wewe Mkapa uendelee kulisisitiza, ni kwamba wanapofika mahakamani wawe na utulivu, kwa sababu hapa mahakamani ni mahala pa haki na ni mahala ambapo hapahitaji kuonekana kwamba kuna sapoti ya vyama vya siasa, lakini hamzuii kuja kama hivi mlivyokuja. Cha msingi ni kuwa na heshima na kuwa na utulivu mnapokuwa mahakamani, kwa sababu ndio utaratibu wa mahakama. Na vinginevyo mimi nadhani kama alivyoeleza wakili Hekima Mwasipu, ni wakili makini. Utaratibu umekuwa umekiukwa kidogo, kwa hiyo marekebisho yatafanyika na taratibu zitafuata. Kwa hiyo bwana Mheshimiwa mbunge, endelee kuwa na imani na haki, na wakili wako na maelekezo ya mahakama ya rufaa yakizingatiwa, mwisho wa siku haki yako itapatikana na haki.